Waraibu wa mihadarati wameanza kukumbwa na changamoto za kiafya, kwa kimombo withdrawal symptoms, kufuatia misako dhidi ya mihadarati inayofanywa katika pwani ya Kenya. Shirika la NACADA pamoja na wadau wengine sasa wametoa wito kwa serikali za kaunti husika kubuni vituo vya dharura vitakavyotoa matibabu kwa waraibu hao. John Juma anaripoti zaidi.
Waraibu waliozoea mihadarati sasa wameanza kuugua, wanaonyesha dalili za maumivu makuu. Hiki ni kisa kimoja tu miongoni mwa visa vingi ambavyo vimejitokeza tangu misako ya polisi ianze.
It's painful to see somebody like we saw in Kwale yesterday. They die there, you think they are just goats. They are not goats. They are human beings. They are sick people.
Shirika la kupambana na matumizi mabaya ya vileo NACADA, ambalo leo limekutana na viongozi wa kaunti za Pwani kwa mashauriano kuhusu vita hivyo, linasema ipo haja kwa waraibu hao kuhudumiwa kiafya kwa dharura.
We are discussing emergency plan as NACADA with other agencies, particularly UNODC, to have an emergency supply, and also the doctors themselves who can handle these people.
Mwinyi Abbas, ambaye ni mshirikishi wa miradi katika shirika la kushughulikia waraibu wa mihadarati la Reach Out Center Trust, anaeleza kuwa madhara makali yanayomkumba mraibu anapokosa kutumia mihadarati huanza kuwa mabaya zaidi baada ya siku moja. Na
Wafanya wanakuwa very very uncomfortable kwa sababu they are experiencing pain. They are experiencing pain physically, pengine katika viungo vyao vya mwili, na anakuwa na kama fever, na unaweza kumuona pengine kijasho kinamtoka, lakini mwili anasikia baridi, maumivu katika viungo, tumbo linaweza kumkata, even kuharisha, wengine inaweza kufikia kwa kiwango cha kuwa anatapika, unaona, na inakuwa pia hata pia usingizi inakuwa shida kupata usingizi, hiyo ni kitu ya kawaida inatokea.
Mamia ya vijana wakijitokeza kujisajili na shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS eneo la Mvita, ambako inatarajiwa huenda baadhi ya waraibu watajitokeza na wasaidiwe kurekebisha maisha. Waraibu wengi wamejificha kwa kuogopa kushikwa. Kituo cha NYS kinatarajiwa kusaidia vituo vinne pekee vilivyopo Mombasa vya urekebishaji waathiriwa.
Kila mbunge achukue 20M ya CDF, waanze kujenga rehabu zao wenyewe na kuchukua vijana hawa na kupelekwa huko waanze kutibiwa.
Gharama ya kutibu na kurekebisha mraibu mmoja pekee wa mihadarati ni kati ya shilingi 15,000 hadi 30,000 kwa mwezi mmoja kwa kipindi cha miezi mitatu au minne. Gharama ambayo waraibu wengi hawawezi kumudu, hasa ikizingatiwa wengi wao ni vijana wasiokuwa na ajira au wanatoka katika familia maskini.
We also very much need the support of health providers around. They need to understand how to deal with drug users first.
Katika kaunti ya Kwale, Peter Mutua ambaye KTN ilimwangazia jana akiwa na madhara ya kukosa heroin ambayo amekuwa akitumia kwa miaka 25 anaendelea kutibiwa katika kituo cha matibabu Diani. Mbiu ya mgambo sasa inapigwa kwa wadau husika kuhakikisha kwamba fedha zimetengwa ili wahudumiwe kimatibabu. John Juma, KTN Leo, Mombasa.